Asanteni sana.
Bishop na kanisa, my deputy president and the people's deputy president, Ma'am Pastor Dorcas, of leaders, hamjambo. Majina ni Wanjiku Muhia, Kipipiri constituency. Mimi ni mgeni hapa, mara ya kwanza kushiriki hapa. We are very happy for the sermon, but I served with the deputy governor, 11th Parliament, na tukaserve in the security committee, and we are the team who brought quite a number of reforms in the security department. We also had the same time with the Mheshimiwa Munyaka, na ninaelezwa kwao ni hapa kwa mlima, kwa hivyo Munyaka pia wewe uko na mlima hapa. Tuko hapa kwa mwaliko wa Mheshimiwa Rigathi, sisi ni jeshi yake, na tumekuja hapa kuwaambia asante kwa sababu hawa viongozi wenu, senators na wabunge, wakati ndugu yetu alikuwa amewekwa kwa msalaba, walisema sisi ni ndugu, wakasema nyinyi ni Mount Kenya South, na wakasimama na sisi. We were very few without them, walituongeza namba na tukaweza kusimama pamoja, na tukaona kweli Wakamba na Wakikuyu ni kitu moja. Bishop, hata kama unasema tuombee nchi kwa sababu the blood is flooding, I think we also need to pray for corruption. Juzi tumeona majority leader akituaibisha kabisa katika TV moja ya Al-Jazeera. Alituaibisha kabisa, all of a sudden amesema yeye ni bilionea na aliingia bunge na mimi na mheshimiwa. Alisema alikuwa anauza nyama, mimi nilikuwa nafanya Gikomba. Akasema alikuwa accountant, mimi nilikuwa Equity Bank. Akachaguliwa Kikuyu, mimi nikachaguliwa Nyandarua County 5 constituencies. Akachaguliwa Kikuyu tena, mimi nikachaguliwa East Africa, nikasimamia 6 countries, nikalipwa na dola, pesa ya green. Sasa akarudi tena Kikuyu na mimi nimerudi. Mimi hata sijafika milionea, yeye amefika bilionea, and I'm just a thousandaire. Si hii ni corruption? Kwa hivyo tuombe corruption kwa sababu hiyo ndio inakula nchi yetu, lakini alituaibisha sana. Asante.
Asante sana. Your Excellency.